Shangazi Sekela, vipi hali ya mgonjwa? Anaendeleaje? Ameamka?
Kusema vya ukweli, hali yake ni mbaya.
Kwa hiyo unavyosema hivyo unamaanisha amekufa au anaweza kufa?
Sijui. Yaani hilo tumwachie Mungu na mizimu. Kama atapona haya, lakini sidhani. Ila binti, unajua ulichokifanya? Unajua wewe ndio chanzo cha yote haya?
Shangazi Sekela, naweza kwenda kumuona?
Naweza nikakuruhusu uende ukamuone, lakini huruhusi kumshika wala kumgusa kwa namna yoyote ile. Nenda haraka, niko hapa na kusubiri, nina mazungumzo na wewe.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Nisamehe. Nisamehe sana James.
Lakini
Huruhusiwi kumshika wala kumgusa kwa namna yoyote ile.
Shangazi Sekela, nimekuja kusikiliza wito wako.
Sawa, umeitikia wito vizuri. Lakini binti, nataka nikuulize swali moja. Kwa nini umemtendea hivi kijana? Kwa nini umemtendea hivi?
Shangazi, tatizo sio langu mimi, tatizo ni tamaa ya mwili.
Tamaa zake za mwili, kwamba havihusiani na wewe kabisa.
Unajua shangazi, siku mbaya inapotaka kuja kutokea huwezi jua ni lini.
Ndondele mwana malenje, ndondele ndondele mwana malonje. Binti, kwanza hata hapa nimekuruhusu uvulie kule mitandio pamoja na mayeboyebo. Hauruhusi kuja na hivyo vitu. Umesikia? Wananiita mganga mwana Mwande. Mganga nani? Ushafika penyewe. Una matatizo makubwa sana. Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Pole sana. Lakini niko hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Segudo, segudo, segudo. Ndondele mwana malenje, ndondele, ndondele mwana malonje, segudo, segudo. Sikilize binti kwa makini. Msaada wako sio wa kitoto. Unanisikia?
Nakusikia ndio.
Tatizo lako ni kubwa sana. Na hilo tatizo sio la kitoto. Una zindiko kubwa sana ambalo kutoka kwake mpaka utoe kafara. Na hiyo kafara iwe ya mwanaume wako wa kwanza kulala naye, ndio unaweza kupata mtoto na maisha mengine yakaendelea kama wanawake wengine. Sijui hapo unanisikia?
Kwa nini imekuwa hivi? Na kwa nini imekuwa ni mimi?
Wewe ndio chanzo na wewe ndio tatizo. Kwani umesahau bibi yako alikwambia nini? Ndondele mwana malonjo, ndondele ndondele.
Sawa mganga, najua kila kitu, lakini mimi siwezi kufanya hivyo.
Usipofanya hivyo hauwezi ukapata msaada usipofanya hicho kitu. Na hakuna mganga anayeweza kukusaidia isipokuwa mimi, mganga mwana Mwande. Kwa hiyo sina lingine la kukusaidia usipokubaliana na masharti hayo.
Sawa mganga, nimekuelewa. Kwa hiyo unanisaidiaje?
Asante sana. Wakulu, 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 tunamsaidiaje huyu mdada? Wakulu. Msaada uliopo atapatia dawa, atapatiwa dawa ambayo atapaka sehemu za siri. Endapo akikutana na mwanaume wake wa kwanza, Ndio itakuwa kafara yake ya kwanza, atapata watoto na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Amesikia, amemsikia Kiti. Binti, nadhani umeongea na wakulu, umewasikia walichokisema. Je, upo tayari kupokea hiyo dawa?
Huyu leo akija lazima nimwambie. Nimeshindwa kabisa kuvumilia. Najitahidi lakini naona nakosa uvumilivu. Siwezi, siwezi, siwezi. Yaani leo akija lazima nimwambie. Lazima nimalize shida zangu. Aelewe. Ajui tu jinsi anavyotesa moyo wangu.
Nekali kuyasenda walozi kwenda kumapembe la kizambwela, walozi kwenda kumapembe la kizambwela. Upo tayari?
Sawa, mi nipatie hiyo dawa. Atakayejipitisha mimi mbele yangu yoyote tu nitamalizana naye.
Asante sana. Binti, dawa yenyewe ni hapa. Nyosha mkono. Nyosha mikono yote miwili. Ndondele mwana malonjo, ndondele, ndondele mwana malonjo, ndondele. Nekali kuyasenda walozi kwenda kumapembe la kizambwela. Binti, siku nyingine usirudi na kitambaa. Unanisikia? Pita kule kule ulikopita. Nekali kuyansenda walozi kwenda kumapembe la kizambwela. Wakulu msaidieni, wakulu msaidieni.
Ananinyanyasa kisaikolojia.
Kaka, habari za saizi?
Ah, nzuri tu. Vipi, kwema huko utokako?
Huko nilipotoka mimi ni kwema, sijui nyewe wenzangu nilioacha hapa nyumbani.
Aisee, pole bwana. Najua umetoka kutafuta ndugu zako, lakini na imani tutawapata tu. Tutakuwa pamoja. Yaani tuko pamoja bega kwa bega. Mimi, Monduli pamoja na wewe.
Kwanza nianze na shukrani. Nawashukuru sana, maana mnanichukulia mimi kama dada yenu, na pia najua mtanisaidia kuwapata ndugu zangu. Kwa hiyo nashukuru sana kaka. Mbona kama uko sawa kaka?
Ah, hamna shida. Sasa mimi natoka naenda kazini. Leo nimeandalia chakula leo.
Sawa.
Na imani mtafurahia.
Sawa kaka, uwe na kazi njema.
We mami, haiwezekani wewe kwenye hii kamba kila siku ona kazi ya kuanika mashuka tu. Mbona sijai kuona hata siku moja umeanika chupi? We mami, Mami, wewe haiwezekani kila siku unaanika hapa nani? Nani alafu hapa nani? Hey. We. Umekuja kwa upepo? Yaani kai? Huyu hapa.
Wewe imekuwaje leo? Mbona sijakuzoea hivyo?
Sasa nimekuita hapa, kuna dili imejitokeza. Mzee Juma nadhani unampata. Anataka lori mbili za mchanga. Kwa hili dili na hatuna muda wa kupoteza, inabidi tulipige leo leo.
Tipu mbili.
Ndio.
Mzee Juma.
Huyo huyo.
Sometime kaka mkubwa sawa. Mimi kuna muda nakuelewaga wewe kwa madili ni nyoko. Haya wewe leo kuniita weekend. Ujue kama leo ni Jumamosi hata uvuti picha leo ni weekend.
Yaani wewe kwenye hela unaleta weekend. Kwa hiyo ina maana wewe hela uitaki. Kafanye hiyo kazi bwana.
Sasa sikia. Mimi kufanya kazi nitafanya kiukweli. Sawa? Nitafanya kazi. Lakini umenikosea. Pale nyumbani mimi na mke wangu analimimba. Kitambi hiha. Bonge la dude sasa hivi lishakuwa hapa, kacha ijaba. Ni muda wangu sasa kumpetipeti na nampasha mtoto joto.